Hata lazimika kukubali ushauri wa mtu yeyote. Na ndio maana wakati fulani alipoingia Rais Magufuli, mliona tulikuwa hatuna baraza la mawaziri au lilikuwa halijatimia kwa muda wa miezi 3. Uongo? Si ndio? Yeye alisema mimi leo nachagua waziri wa nishati afu natulia. Leo nateua waziri wa katiba afu natulia. Kwa sababu hakuna ibara inayosema bana wewe ukishaapishwa tu ndani ya siku fulani lazima baraza la mawaziri litimie. Hakuna hiyo. Na pia anaweza akaamua, hata mimi nikiwa rais leo naweza nimkinichagua kuwa rais wa jamhuri, naweza kusema kutakuwa na wizara 5 tu. Kutakuwa na wizara 5 tu. Watu washika bunduki wote, mgambo, jeshi, nani nani nani, polisi, zima moto, au itakuwa ni wizara hii moja. JW itakuwa ni sina mamlaka na katiba haini. Naweza nikaamua kwamba sasa watu hawa nataka kuwaita katibu wakuu, mimi nitakuwa nawaita katibu wasaidizi wote wale mnaita permanent secretaries, kwa sababu katiba hainizuii. Kwa katiba inazuia vitu vichache sana. Nakumbuka wakati ule Rais Magufuli alipoteua wale wabunge wa kuteuliwa wale 10, lakini alizidisha watu gani? Wanaume, si ndio? Aliwazidisha wanaume, watu tukapiga kelele, katiba imevunjwa, katiba. Ndio ikabidi sijui ni asababishe mbunge mmoja, bwana Mheshimiwa Posi aondoke kwenye ubunge, kwa hivyo aondoke na kwenye waziri, afu yeye akampa bana, utakuwa balozi huko kwingine. Sasa at least pale tunaona katiba imemkamata mtu na analazimika kuenenda kulingana na katiba. Sasa hapa nataka niseme, kumbe katiba ikiwa ni katiba makini inaweza kubadilisha mwenendo wa kiongozi au mwenendo wa mtawala. Tunaelewana jamani? Kenya walikuwa na katiba kama ya kwetu kwenye kipengele kile cha kupinga matokeo ya rais. Wakati wa Mwai Kibaki, mnakumbuka eh? Kipindi cha pili. Katiba yetu sasa hivi ipo kama katiba ya Kenya ilivyokuwa, kwamba atakachotamka mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ndio hicho hicho, hakipelekeki wapi? Mahakamani. Ingawa Matojo Kosata alinifuata siku moja akasema, tunaweza kupeleka mahakamani ile katiba inasema matokeo ya urais yakitangazwa na mwenyekiti wa tume ya taifa hayapingiki wapi? Mahakamani. Sasa je, sisi wananchi ambao ibara ya 8 ya katiba inasema tuna uhuru maslahi ya taifa letu, sisi tunasemaje? Tuwe kama Kenya ambao wao wameondokana na huo utaratibu, matokeo ya rais yanapingwa. Na kuna wakati mahakama ya juu ile Supreme Court ya Kenya ngua matokeo ya urais, ni wakati wa jaji mkuu nani yule? David Maraga. Je, sisi sasa ulinganifu wa sisi kwetu kwenye katiba yetu, sisi tunasemaje? Sisi tuendelee tu, akitokea Jecha, Salim Jecha, his soul rest in peace, akitokea Salim Jecha ambaye hana mamlaka akasema nimefuta matokeo, basi na matokeo yanabaki yamefutwa. Je, tuendelee kuwa na msimamo wa namna hiyo? Tuendelee kuwa na msimamo kwamba mwenyekiti wa tume ya uchaguzi akishasema, hata kama amepata kura 3 katika milioni 6, lakini mwenyekiti wa tume akisema aliyeshinda ni David Shilatu, yani hata kama hakugombea huwezi kwenda kumpinga. Tuendelee hivyo? Sasa nyinyi wananchi mnasemaje? Ni ninyi ndio mnayo majibu. Mimi kazi yangu ni kuchokoza tu kwamba tukianza kujadili ambao nilisema nitalizungumza ni kuhusu muungano, na kuna lugha ile maarufu inaitwa kero za muungano. Dhani mmesikia. Sasa kwenye muungano, kwenye hilo tu tunaweza kukaa mwezi mzima tunajadili hapa. Mwezi mzima tunajadili hapa. Muungano nao kwenye rasimu ile katiba pendekezwa umezungumzwa na kuna mambo ya muungano yamebainishwa, Na wanasema yanaweza yakaongezwa au yakapunguzwa. Lakini mahusiano ya kimuungano yaweje? Nakumbuka zamani tulipokuwa vijana, ilikuwa ukienda Zanzibar lazima uende na passport, si ndio hivyo? Unaingia Zanzibar, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani baada ya mwaka 64 kwenda Zanzibar uwe na passport. Kumbuka ile rafiki yangu David, kesi ile moja ya Mtikila ambapo Captain John Mkuchika alikuwa mkuu wa wilaya Ilala, akaitwa kutoa ushahidi. Wakili marehemu HHH Nyange Hezekia akawa anamhoji, unajua matumizi ya passport? Captain Mkuchika akasema ndio. Hebu tuambie matumizi matatu tu. Ni utambulisho wa mtu, ni ID kabisa. Ya pili inatumika kuvuka mpaka wa nchi moja kwenda nyingine. Akasema hapo hapo. Hapo hapo. Kuvuka mpaka nyingine. Akasema yeye, je, mtu akitoka Dar es Salaam kwenda kule Stone Town Zanzibar anatumia ehe? Asi habari nao wamekaa wanasubiri jibu la Captain Mkuchika, maana ni jibu la kisera hilo. Ni nchi gani hizo mbili ambazo mtu anavuka ule mpaka kutoka nchi hiyo moja kwenda nchi nyingine? Hebu zitaje hizo nchi mbili. Captain Mkuchika was silent, alikuwa kimya kabisa. Na wakati huo ameshaulizwa jina lako nani? Akasema mimi naitwa Captain George Mkuchika, BA Upper Second, University of Dar es Salaam, mkuu wa wilaya kijana kuliko wote. Akasema hivi lote ni jina lako? Uje ulete cheti cha kuzaliwa Upper Second. Ni nchi ngapi hizo zitaje? Ni Kenya na Uganda? Ni Zambia na Tanzania? Ni nchi gani hizo ambazo unatumia passport? Mheshimiwa Mkuchika alikuwa kimya kwa sababu it was a policy challenge. Policy challenge kuhusu muungano. Na ndio baadaye mnaona kwamba hiyo issue ikaondolewa. Kwa nini? Kwa sababu hakuna nchi mbili hapa. Hii ni nchi moja inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rafiki yangu huyo Awadh Ali Said akitoka Pemba kule akaja Roksale huku, anamiliki ardhi. Ardhi sio swala la muungano, lakini yule kutoka Pemba anakuja kumiliki ardhi huku kwa jina la Mtanzania. Yeye ni nani? Mtanzania. Anamiliki ardhi Loksale huko, anaweza kuwa na shamba la ekari 10. Lakini David akitoka hapa akaenda kule Kibanda Maiti, ambaye mimi nataka kumiliki hapa. Sharia ya huku hairuhusu wewe. Wewe watoka bara wewe. Huku sheria inatamka Mzanzibari, wewe ni Mzanzibari. Sasa hizi zitu sio kwamba eti ndio tunagundua leo. Haya mambo yote yapo. Sasa tunapozungumza katiba mpya, tunataka iweje? Je, katiba na sheria zetu, hasa hasa katiba, iruhusu umiliki wa ardhi wa mtu anayetoka bara amiliki ardhi Zanzibar kama inavyoruhusu mtu kutoka Zanzibar kumiliki ardhi Tanganyika kwa jina la Mtanzania? Sisi tunasemaje? Sasa hizi ni changamoto za muungano na zingine ziko nyingi. Sababu kuhusu muungano. Kwa wengine nakumbuka wanasema siku ya mapinduzi Zanzibar, rais wa muungano si anaalikwa? Yeye ndo ataanza kuingia na watu wote waingie wakae wachukue nafasi zao. Afu baadaye ndo msikie sasa rais wa Zanzibar anakuja, ambaye ndo mgeni rasmi. Kwa anapokuja na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atasimama kumpokea rais wa Zanzibar azifu amekwenda kwenye nchi ya nje. Sasa sisi tunataka iweje? Ni sisi ndio tuzungumze, katiba yetu iseme nini juu ya mambo kama hayo. Tume Huru ya Uchaguzi. Sasa hivi tulisikia ule mchakato wa kutengeneza ni kurekebisha sheria ya uchaguzi ili tuseme tuunde tume huru. Lakini sasa tunaiunda tume huru katika ngazi ya sheria ya bunge. Tunaunda tume huru katika ngazi ya sheria ya bunge. Hatuundi tume huru katika ngazi ya katiba. Sio, mnanielewa hapo? Tunataka kusema kwani mna shida gani? Mnataka nyie tume huru eh? Peleka mswada bungeni. Ile ni ngazi ya sheria ya bunge. Lakini wananchi kwa ibara ile namba 8 ya katiba ya sasa ya mwaka 77 ilivyorekebishwa, tunataka tume huru iende ikapate kinga na kibali cha kikatiba ili sheria itakayotungwa ya hiyo tume huru iendane na katiba na msingi wake uwe ni katiba. Ndio wananchi wanachotaka, kwa sababu hata ikija sheria nzuri sana imeiunda tume huru, haitakuwa na uhakika kwamba itaendelea kuwepo kwa sababu haina msingi wa kikatiba. Sasa hayo ndio mambo ambayo tunasema tuyaweke kwenye katiba mpya ili yawe bayana, tusibishane kwamba haikuwa hivi, tuweke vizuri. Sasa niwaambie tu kwamba udhaifu wa katiba hii ya sasa, kuna madhaifu mengi sana, ingawa kuna mambo mengine yako kule ni mazuri. Kwa mfano, ukweli kwamba kuna haki za binadamu zimeandikwa. Haki za binadamu zimeingizwa mwaka 84 na miaka ya 88, 89 ndo zikaanza kufanyiwa kazi, watu kwenda mahakamani kudai haki ikikiukwa. Isipokuwa kuna itilafu moja tu hapo. Baada ya kuona kwamba mahakama miaka ile kuanzia 88, 89 ilianza kutamka na kuziondoa sheria ambazo zinakiuka katiba, katiba ikarekebishwa, wakasema hata kama mahakama ikitamka kwamba sheria hii ni mbovu, lakini sheria hiyo itaendelea kukuminya tu. Mahakama imeshatamka sheria ni mbovu, lakini itaendelea kukuminya tu. Nakumbuka wakati fulani mahakama, majaji watatu walitamka juu ya sheria inayohusiana na mambo ya kipengele cha dhamana. Wakasema lakini nyinyi mlioko huko ambao mmenyimwa dhamana, pamoja na kwamba kifungu kimetamkwa ni batili, lakini kitaendelea kuwashika tu huko huko mliko mpaka siku sijui mwaka mmoja uishe, au mpaka siku mamlaka itakapoona sasa inarekebisha. Sasa hivyo ni vipengele vya katiba ambavyo vimewekwa, yani kama vile kuendelea kulinda sheria zile ambazo ni kandamizi. Sasa sisi kwenye katiba mpya tuseme mahakama ikishasema sheria hii ni mbovu, kuanzia saa hiyo ilipotamkwa sheria hiyo inakuwa mbovu, na kama imemshikilia mtu huyo mtu aachiliwe. Hasa ni sisi ndio tuseme nini kwenye katiba hii mpya tunayotaka iwe. Sasa mimi naomba niishie hapo kwenye kuzungumza haya tu mambo ya katiba ya mwaka 77. Hayo ni baadhi tu ya mchakato wa kutengeneza katiba. Hapa nina maneno mafupi. Na maneno mafupi tu. Tulikuwa na tume.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.